Somo linasema kushindwa katika nchi ya ushindi. Ninaomba nirudie fungu letu kuu la Yoshua sura ya 26. Biblia inasema, kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo, naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa Bonde la Akori hata hivi leo. Soma Biblia yangu hapa inaniambia maana ya bonde la Akori, maana yake ni bonde la taabu. Akori maana yake ni taabu. Tunahitaji kuangalia hii taabu ililetwa na nini? Hii taabu ilitoka wapi? Na hatima ya taabu hii ni ipi? Je, siku zote linaweza likabaki kuwa bonde la taabu, au kunaweza kukawepo na namna ambayo inaweza ikafanyika bonde hili la Akori lisiendelee tena kuitwa bonde la taabu? Kitabu cha Yoshua kinakuwa na namna ya mwendelezo wa kitabu cha Hesabu. Mahali ambapo kitabu cha Hesabu kinapoishia ndipo kitabu cha Yoshua kinapoanzia, na mahali ambapo Musa anaishia ndipo mahali ambapo Yoshua anapoanzia. Wakati wa uongozi wa Musa, Musa alikuwa amewaambia wana wa Israeli ya kwamba nchi wanayoivukia, nchi wanayoiendea ni nchi ya vilima na mabonde. Unaweza ukadhani ya kwamba Musa alikuwa anatoa maelezo yanayotoa ulinganifu wa kijiografia wa nchi ya Kanaani na nchi ya Misri, lakini ninatamani kuingia kwa ndani ya kwamba hii kauli ambayo Musa anaitoa nyakati fulani inaweza ikawa na maana hasa hata ya kiroho, ya kwamba nchi ya vilima na mabonde, maisha ya imani nayo wakati fulani yanaweza yakaingia katika hii kauli ya kwamba ni maisha yanayopitia uzoefu wa kupanda na kushuka, wa vilima na mabonde. Ndiyo, kama ilivyo kwa imani, tunadai ulisi wetu katika Kristo, tunapata uzoefu wa vilele vya kushindwa, vya ushindi na mabonde ya kukata tamaa. Israeli walikuwa wameshuhudia mambo makubwa ambayo Bwana alikuwa amewatendea. Kwa miaka 40 aliwaongoza jangwani, akiwalisha, akiwatunza, akiwaruzuku katika mahitaji yao. Walipokuwa katika tambarare za Moabu, ili sasa waweze kuivukia nchi ya Kanaani. Hata uvukaji wao bado ulikuwa ni wa kimuujiza. Hata uvukaji wao ulionyesha namna Mungu alivyowawezesha, Mungu alivyowatunza, Mungu alivyowahifadhi, Mungu alivyowapigania. Maana ni wakati wa kuvuka. Mungu anamwambia Yoshua, waambie makuhani walibebe sanduku, watangulie, na wana wa Israeli wafate nyuma ya hilo sanduku. Wana wa Israeli waliposikia sauti ya Bwana wakafanya sawasawa na maelekezo ya Bwana. Makuhani wakalibeba sanduku wakatangulia, alafu ndipo maandamano ya wana wa Israeli wakalifuata sanduku.
Makuhani walipofika katika kingo za mto Yordani, walipokanyaga maji ya mto Yordani, mto ukakauka, maji ya mto yakapasuka, maji yakaganda, yakasimama kama chuguu kubwa, na watu wakapita katikati ya ardhi ya nchi kavu. Ndiyo, huo ulikuwa ni muujiza mkubwa kwa wana wa Israeli. Mara baada tu ya kupanda kuvuka mto wa Yordani, Biblia inasema mbele yao mji waliokabiliwa kuushambulia na kuuteka ulikuwa ni mji wa Yeriko, mji wenye kuta nene, mji ambao kuta zake ukisoma sura ya 14 ya kitabu cha Hesabu inaonyesha ya kwamba ni miongoni mwa miji ambayo wakati wale wapelelezi walioenda kuipeleleza nchi 10 wakaja na habari mbaya, wawili wakabaki na habari njema ya kusema Mungu akiwa upande wetu tunaweza tukaimiliki nchi. Yoshua na Caleb anasema miongoni mwa miji iliyokuwa imewatisha hata mpaka waje na taarifa mbaya ulikuwa ni mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko, ukuta wake, unene wa ukuta ulikuwa na upana wa kiasi cha kwamba magari mawili yenye kukokotwa na farasi yangeliweza kupishana juu ya ule ukuta. Kwa hiyo utaona huu ndio mji ulioko mbele yao wanaotakiwa kuukabili. Lakini Mungu ameshawaambia wana wa Israeli ya kwamba mji wa Yeriko tayari nimeshautia mikononi mwenu. Aha, mtakachotakiwa kufanya ni nini? Tena bebeni sanduku la agano. Makuhani wabebe sanduku la agano. Makuhani wakishabeba sanduku la agano, alafu wengine wachukue pembe za kondoo waume, alafu mwanze kuzunguka ule mji. Mtakuwa mnazunguka tu mara moja, mnaenda mnatulia mpaka siku 6, alafu siku ya 7 zungukeni mara 7. Alafu mkishafanya hivyo, makuhani walio na zile pembe za kondoo waume wapulize pembe zao, alafu wengine wote mpige kelele kubwa, maana mji tayari nitakuwa nimeshautia mikononi mwenu. Wana wa Israeli hawana mashaka, hawana hofu, hawana wasiwasi na Bwana, maana wameshaona matendo yake makuu ya ajabu, wameshaona alivyowavusha katika mto wa Yordani kwa muujiza. Kwa hiyo hata hapa sasa hawakuwa na wasiwasi, hawakuwa na mashaka, wakafanya kama Bwana alivyokuwa ameelekeza. Siku ya kwanza wakazunguka, siku ya pili wakazunguka, siku ya tatu ni kimya kimya, jambo ambalo ukilitazama kwa mtazamo wa kawaida linaonekana ni kama swala la kipuuzi. Inawezekanaje ukuta mkubwa namna hiyo uangushwe kwa watu tu kuzunguka na kupuliza pembe za kondoo waume? Inawezekanaje? Na nataka nikwambie, ukiwa unashughulika na Mungu katika swala la imani, imani haina logic. Halo, imani haina logic. Na ngoja nikwambie, imani unaweza ukaielezea kwa namna hii. Paulo katika kitabu cha Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hivi ndivyo ilivyo kweli? Aha. Sasa sikia, hayo ni matokeo ya imani. Nikasoma mtu mmoja akaandika ya kwamba imani ni kuwa na ujasiri wa kulipokea neno la Mungu na kulitii bila kujalisha hali na matokeo yatakuwaje. Hiyo ndiyo imani. Halo, ni ujasiri wa kulipokea neno la Mungu na kulitii bila kujalisha hali ikoje na matokeo yatakuwaje. Hiyo ndiyo imani. Hawa watu wanazunguka siku ya kwanza wanazunguka, yani ni kama wanaigiza. Huenda ndiyo maana Hata watu waliokuwa ndani ya mji wa Yeriko walisema hawa ni wapuuzi. Hivyo tu mji unaanguka, ukuta mnene namna hii. Hivyo siku ya saba wakazunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, wakapiga zile pembe za kondoo waume zikapulizwa, alafu watu wakapiga kelele, kuta zikaanguka, kuta zikadondoka. Nataka nikwambie rafiki yangu, kupitia siku 10 hizi za maombi, amini ya kwamba yuko Mungu anayeweza akafanya nje ya uelewa wa mwanadamu. Maana mahali ambapo mawazo yako na uwezo wako unapoishia, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Ikiwa kuta za Yeriko ziliangushwa kwa sababu tu watu waliamini katika neno la Mungu na wakafanya kama Bwana alivyowaelekeza, kuta zikaanguka. Ni wewe pia unayeweza kufanya mambo makubwa yatokee katika maisha yako yasiyokuwa ya kawaida. Ikiwa, ngoja nikwambie, ikiwa utaliamini neno la Mungu na kulitii bila kujalisha hali na matokeo yatakuwaje. Hakuna imani iliyojengwa hewani. Ngoja nikwambie sasa, sio kila imani inaokoa, sio kila imani inaponya, sio kila imani inatenda miujiza. Paulo anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa njia ya neno la nani? Kwa hiyo ikiwa ni neno la Mungu limefunuliwa kwako, lichukue, lichukue. Kwa hiyo imani msingi wake ni neno la nani?
Mungu.
Na neno la Mungu halijawahi kudanganya. Kwa hiyo ikiwa katika maombi haya tunasema Bwana katika neno lake ametoa ahadi za uponyaji, amini utapona. Ikiwa ni neno la Bwana limesema atasamehe dhambi, amini utasamehewa dhambi. Ikiwa ni neno la Bwana limesema ya kwamba ukiomba chochote atafanya, amini. Maana msingi wa imani inayookoa, imani inayotenda kazi ni neno la Mungu. Hakuna imani iliyojengwa kwenye ombwe. Sasa ona, wakati wana wa Israeli walipoambiwa ya kwamba wauzunguke mji wa Yeriko, Mungu amekwisha kuutia mikononi mwao, akawapa maelekezo ya vitu walivyotakiwa kujiepusha navyo. Katika sura ya 6 Biblia inasema maneno haya, maelekezo ambayo Bwana alikuwa amewapatia wakati walipokwenda kutwaa mji wa Yeriko. Yoshua sura ya 6 fungu la 17 mpaka fungu la 19. Biblia imeandika, na mji huu utakuwa wakifu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote waliomo pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Nanyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtaifanya kambi ya Israeli kuwa imelaaniwa na kuifadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Halo, hawa watu Wanapewa maelekezo ya kwamba sawa, mnakwenda kuuteka mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko pamoja na vitu vyake vilivyomo umewekwa wakifu, ni wa Bwana. Sasa neno lililotumika kuweka wakifu lina maana hii: ni kitu au mtu aliyetolewa moja kwa ajili ya kuharibiwa au kwa ajili ya matumizi matakatifu. Ndani ya mji wa Yeriko vilikuwemo vitu vilivyotakiwa kuharibiwa, kuteketezwa, kuangamizwa. Kwa kitendo hicho nacho ni kuwekwa wakfu, neno lililotumika hapa. Lakini pia kulikuwa na vitu vingine tena amevitaja ya kwamba hivyo vyenyewe vimewekwa wakfu kwa ajili ya kuwa ni vyombo katika hazina ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo vipo vilivyowekwa wakfu ili viharibiwe, vipo vilivyokuwa vimekusudiwa kuwekwa wakfu ili viletwe katika hazina ya Bwana. Anasema msikose, msitwae chochote kati ya hivyo vilivyowekwa wakfu, aidha vilivyowekwa wakfu ili kuharibiwa au vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya hazina ya Bwana. Sasa uone, wakati wanauteka mji wa Yeriko, alikuwepo bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Akani. Biblia inasema Akani akachukua vile vyombo akaenda akavificha. Sura ya 7 wameshaupata ushindi. Sasa hawa watu wakaanza kusahau. Walipokuwa wameupata ushindi hawakurudi tena kumuuliza Bwana awape maelekezo ya nini wanapaswa wafanye. Mbele yao tena kulikuwa na mji mdogo ulikuwa unaitwa Ai. Mji wa Ai, ukisoma Biblia kwenye sura ya 8 ya kitabu cha Yoshua, anasema mji wa Ai ulikuwa na watu takribani 12,000. Watu wa Ai 12,000. Sasa hawa watu wamekuwa na kiburi sasa, hawana haja ya kumuuliza Mungu kwamba baada ya kuiangusha Yeriko nini tena tufanye. Utaona ni Yoshua anatuma wapelelezi kwenda kupeleleza mji wa Ai. Wanaporudisha taarifa wanasema ule mji ni mdogo sana, tumeuona, hatuna haja ya kupeleka jeshi lote kule, waende tu wanajeshi hata 3,000 hivi. Mtu mmoja akasema hivi, kama kuna wakati wa kuangalia na kuwa makini kuliko nyakati zote ni wakati baada ya ushindi. Halo, baada ya kushinda ndio huwa unapaswa uwe mwangalifu kuliko wakati wowote, maana hakuna ushindi katika maisha haya ulio wa kudumu kwa garanti ya kwamba kwa sababu nimeshashinda hili, kwa hiyo ninaamini, Bwana Sumari, ninaamini hata hili nalo nitafanya nini? Nitashinda. Na unafanya hivyo ukiwa nje na uwezo wa Mungu. Garanti ya kukufanya ushinde ni wewe kutembea katika mapenzi ya Mungu. Lakini hawa watu sasa hawako tena nje na Mungu, maana hata kwenda kushambulia Hai hawajamuuliza Mungu, hawajataka ushauri kutoka kwa Mungu. Yoshua hapa anakosea. Leo ingekuwa ni leo tunasema Yoshua akakurupuka, akasikiliza tu ushauri wa wataalamu wake wa kijeshi, na utaona hata ile taarifa ya hawa wapelelezi haihusishi Mungu hata kidogo. Imejaa majigambo, imejaa kujitumainia. Inasema ule mji tuliouona ni mdogo, wala hakuna haja ya kupeleka jeshi lote. Watu kama tu 3,000 hivi wanaweza kutosha kuimaliza kazi. Yoshua bila kumuuliza Mungu kwa maombi na namna waliokuwa wanatumia kuuliza mapenzi ya Mungu kwa njia ya Urimu na Thumimu, Yoshua akatuma jeshi la watu 3,000 wakaenda. Walipokuwa wameenda, Biblia inasema wakapigwa. Halo, wakafanya nini? Wakapigwa. Biblia inaelezea ya kwamba watu wanapofika mahali fulani wakajisahau, wakatumainia uwezo wao, akili yao, ujuzi wao, maarifa yao, ndipo huwa wanaelekea anguko. Mwenye hekima anasema Mithali 16:18, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Mithali 3 fungu la 5. Ni maelekezo sahihi ambayo Yoshua na watu wake, mimi nawe leo tunapaswa kuyazingatia. Anasema Mithali 3:5 na 6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Hawa watu wanatumainia uwezo wao. Baada ya Mungu kuwapa ushindi kwa kuteka mji wa Yeriko, sasa hawana habari tena na Mungu, wakashindwa. Watu 36 wakafariki, askari hao Israeli wakakimbia. Yoshua akapata taarifa. Yoshua alipopata taarifa akawaita wazee, na Yoshua baada ya kupata ile taarifa ya kushindwa kwa jeshi la Israeli, na huu ndio kushindwa kwa kwanza na kwa mwisho katika nchi ya Kanaani, kushindwa pekee, na ni kushindwa ambako wamekutengeneza wao wenyewe. Yoshua alichofanya, anafanya tofauti na wale wazee wa nyakati za kuhani Eli. Wale watu wa nyakati za Eli, wanajeshi waliposhindwa vitani dhidi ya Wafilisti, ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 4, wao waliposema, nasema jamani, twendeni tukalichukue sanduku la nani? La Bwana. Sanduku likija hapo tutapata ushindi, lije litupiganie. Lakini Yoshua hakufanya biashara hiyo na Mungu.
Yoshua alichofanya na waita wazee, wanaenda mbele ya sanduku, wanainama, wanaanza maombi, wanaanza kuuliza Mungu, ni kitu gani hiki kilichoipata Israeli? Mbona umetuleta, umetuvusha jangwani na sasa umetuingiza katika nchi hii? Leo tumepigwa mbele ya adui zetu. Habari gani mataifa mengine yanayotuzunguka watakaposikia ya kwamba tumeshindwa, si ndipo atatuangamiza? Yoshua na wazee wako kwenye maombi, wanamlilia Bwana, wanautafuta uso wa Bwana. Yoshua hakufanya kama wale wazee ya kwamba sanduku itawasaidia. Yoshua anajua ya kwamba mambo yanapokuwa katika hali ya kuharibika hayakatiwi tamaa, badala yake yanapelekwa kwa Mungu. Mambo yanapokwenda kinyume, mambo yanapokwenda ndivyo sivyo, Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 6, mambo yanapokuwa katika hali ya kuharibika. Wafilipi 4 fungu la 6, Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haleluya! Yoshua na wazee wanasema siri za Bwana ziko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Wakapomoka, wakainamisha nyuso zao kuanzia asubuhi, wakalia. Yoshua na wazee wanamuuliza Mungu, ni nini hiki? Nataka nikwambie, jibu la changamoto zako litapatikana kama matokeo tu ya maombi. Maombi ni ufunguo mikononi mwa mwombaji kufungua ghala za mbinguni. Maombi ni lift ya kutunyanyua sisi, kututoa tulipo, kutusogeza kwa Mungu. Na wala maombi hayamshushi Mungu. Na ni kupitia maombi njia zitafunguka. Ni kupitia maombi majibu yatapatikana. Ni kwa njia ya maombi ushindi utapatikana. Na ndio maana Mungu anatuhimiza, anatuelekeza akisema, ombe, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe. Maombi ndiyo njia pekee, ndiyo suluhu ya matatizo na changamoto tunazopitia. Omba, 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 omba mpaka kitu fulani kitokee. Yoshua akiwa katika maombi na wazee wake, Bwana akamwambia Yoshua, sasa yatosha, inuka. Anamwambia iko dhambi katika Israeli. Iko nini? Iko dhambi katika kambi ya Waisraeli. Kianza tu fungu la kwanza la kitabu cha Yoshua sura ya 7, Biblia inasema, lakini Waisraeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Sikia fungu la 10.
Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli amefanya dhambi, maana wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wamevificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Halo, msipokiharibu kitu kile kilichowekwa wakfu. Nimetangulia kukwambia neno lililotumika hapa kuweka wakfu lina maana mbili: vilivyowekwa wakfu ili kuharibiwa na vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya hazina ya nani? Ya Bwana. Huyu Akani alikuwa amechukua vyote viwili. Alikuwa amechukua katika vilivyowekwa wakfu ili viharibiwe, na alikuwa amechukua kwa vile vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya nyumba ya nani? Ya Bwana. Maana miongoni mwa vitu ambavyo Akani alikuwa ameviiba, anasema lilikuwemo joho zuri la Babeli. Halo, hayo yalitakiwa kuangamizwa. Alafu kitu kingine alichosema, anasema alikuwa amechukua shekeli kadhaa za fedha na dhahabu ambavyo Bwana alikuwa amesema hivi vimewekwa wakfu kwa ajili ya hazina yao. Sikia tunavyoweza kujikuta tunapotea upotevu wa milele wakati fursa za kuokolewa zilipokuwepo. Baada ya Yoshua kuambiwa hivi ya kwamba Yoshua, iko dhambi katika Israeli. Israeli ametenda dhambi, ametwaa vitu vilivyowekwa wakfu. Ili muweze kusalimika ni mpaka mmekiharibu hicho alichokichukua, ni mpaka mmekirudisha hicho alichochukua. Na Mungu hakumwambia ya kwamba ni Akani. Yoshua anaenda kutangaza. Hapa huwa najifunza kuna kitu kwamba kuna wakati rehema za Mungu zinaweza zikawa zinakutafuta, lakini unazipiga mteke, na kuna wakati utakuja kutambua uchukue hatua ya kuungama, umeshachelewa. Halo, sikia, Yoshua anapokwenda kutangaza, Akani kwanza alipowaona wanajeshi wameshindwa, ilianza kuwa ni picha yake ambayo ingemuongoza kwenye toba. Anaona jeshi limeshindwa, baadhi yao wamefariki, Akani amebunda, Akani ametulia. Hatua ya pili, Yoshua anatangaza. Lile tangazo la Yoshua ya kwamba jamani, kesho tutakuwa na jambo, jitakaseni. Bado Akani alikuwa na nafasi ya kuungama na akasamehewa.
Lakini bado Akani amebunda, amenyamaza. Inaenda mbele zaidi. Wakati kabila zinaanza kupita, Akani alikuwa amenyamaza, lakini vile vitu anavyo, hiyo dhambi anayo, amenyamaza. Yoshua akapitisha kabila kwa kabila, jamaa kwa jamaa, familia kwa familia, na utaona kila kikundi kilichohusiana na Akani kura ilikuwa ikikuangukia. Cha kwanza, kabila ya Yuda ikaangukiwa, ikatengwa. Bado Akani amenyamaza. Ikaendelea, jamaa yake ikaangukiwa, jamaa ya Wazera, amenyamaza. Bado familia yake inaangukiwa, bado amenyamaza, mpaka kidole cha Mungu kinapokuwa juu ya Akani mwenyewe, ya kwamba ni wewe unayeitaabisha Israeli, ni wewe unayeifadhaisha Israeli. Ndipo Yoshua anamuuliza Akani, mwanangu, ninaomba uniambie. Ndipo Akani anaungama dhambi. Kuungama ukiwa umechelewa. Kuna kuungama, halo, ukiwa umefanya nini? Ukiwa umechelewa. Sikia hapa, anasema hivi, kukiri kwa Akani kulifaa tu katika kuonyesha kuwa adhabu yake ilikuwa ya haki. Kwamba jamani, ni mimi niliyevitwaa vile vitu ninavyo. Kukiri kwa namna hiyo katika hatua hiyo hakukuwa na msamaha, bali badala yake ilikuwa ni onyesho la kwamba adhabu inayokwenda kutolewa ni ya haki, inanistahili. Halo, Akani ameifadhaisha Israeli. Akani amefanya taifa limepigwa. Akani amesababisha maisha ya watu yamepotea, askari 36. Ndivyo ilivyo kwa mtu anayeamua kuanza kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni kwa dhambi ya mtu mmoja taifa linaweza likaumia. Ni kwa dhambi ya mtu mmoja kanisa linaweza likaadhibiwa. Ni kwa dhambi ya mama familia inaweza ikataabika. Ni kwa dhambi ya baba familia inaweza ikaathirika. Dhambi yako iliyokumbatiwa na kufichwa ina madhara makubwa kwa jamii yako mwenyewe, hata kwa familia yako. Ona kilichotokea baada ya Akani kukiri. Ndipo Yoshua anatuma watu kwenda hemani kwa Akani. Anasema, ndiyo, niliona nikatamani nikachukua, tazama nimefukia kwenye hema yangu. Walipotuma watu wakavileta. Kilichofanyika, Akani, mama na watoto na mifugo na mali zake zote alizokuwa nazo wakazikusanya mahali fulani. Ndipo mkutano mzima wa Israeli wakaamliwa. Yoshua anasema, kwa sababu wewe umetufadhaisha, hata Bwana leo atakufadhaisha wewe. Ndipo mkutano mzima wa Israeli wakaja na mawe. Akani Na mke wake na watoto, kama alikuwa na ng'ombe na ng'ombe, kama alikuwa na mbuzi na mbuzi, kama alikuwa na sahani na sahani, kama alikuwa na vijiko na vijiko, kama alikuwa na kabati na kabati, mali zake zote alizokuwa nazo zikapondwa mawe. Halo, zikapondwa mawe. Ngoja ninukuu maneno haya machache. Misali 28 fungu la 13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana asifiwe. Huwa kuna shida. Ni Mungu anatengeneza fursa ya wewe kuokolewa. Unatafutwa, unatafutwa, lakini utaona wengine dhambi wanaing'ang'ania, wanaikatalia, wanaificha. Na tena mbaya zaidi, wengine wanafika mahali fulani wanateteana kwenye dhambi. Nataka nikwambie kisa cha Akani liwe ni fundisho kwetu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya. Yohana anasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza fungu la 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata aweza kutusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mchana wa leo hauna sababu ya kuendelea kung'ang'ana na dhambi. Ni kwa dhambi ya Akani taifa la Israeli lilishindwa mbele ya maadui zao, walipoteza ushindi waliokuwa wanao katika nchi ya ushindi. Ni kwa kung'ang'ania dhambi tunashindwa, ni kwa kuiachilia dhambi tunashinda. Bwana asifiwe. Dhambi inaua, dhambi inafedhehesha, dhambi inazalilisha, dhambi inaangamiza, si mwili tu, ni mwili na roho. Ikimbieni dhambi, iacheni dhambi. Katika sabato ya leo ni kama ilivyokuwa katika siku ile ambayo Yoshua ana mkutano na wana wa Israeli, anawaambia jamani, changamoto tunazopitia ni kwa sababu imo dhambi ndani yetu, imo dhambi ndani ya kambi imefichwa. Jitakaseni, maana hatutaweza kusimama mbele ya adui zetu ikiwa bado hiyo dhambi itabaki kuwemo katikati yetu. Jitakaseni. Na miongoni mwa mambo yanayofanya maombi yasijibiwe ni pamoja na dhambi iliyolelewa na kukumbatiwa, dhambi isiyotaka kuungamwa. Roho ya unabii inasema maneno haya: dhambi ya Akani ilileta maafa kwa taifa zima. Kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja, chuki ya Mungu itakaa juu ya kanisa lake hadi dhambi ile imefutwa na kuondolewa. Athari ya kuogopwa kwa kanisa kuliko zote Si ya upinzani wa waziwazi, makafiri na wanaokufuru, bali ni ya wale wanaomkiri Kristo kwa kigeugeu. Hawa ndio wanazuia baraka za Mungu wa Israeli na kuleta udhaifu juu ya watu wake. Hicho ni kitabu kinaitwa Wazee na Manabii, sehemu ya pili, ukurasa wa 139. Anaendelea kusema, wakati kanisa liwapo katika matatizo, wakati ubaridi na mdororo wa kiroho ukitoa nafasi kwa maadui wa Mungu kushangilia, ndipo badala ya kukunja mikono yao na kulalamikia hali yao isiyo ya kufurahisha, hebu washiriki wake waulize iwapo yupo Akani katika kambi. Kwa unyenyekevu na kujipeleleza mioyo, hebu kila mmoja ajitahidi kuondoa dhambi alizozificha zinazofungia nje uwepo wa Mungu. Mama anaendelea kuongeza akisema katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 3, ukurasa wa 269, Mungu wawajibisha watu wake kama jumuiya kwa ajili ya dhambi zilizomo ndani ya watu binafsi waliomo miongoni mwao. Viongozi wa kanisa wakipuuza kuchunguza kwa makini dhambi zinazoleta hasira ya Mungu dhidi ya jumuiya, watawajibika kwa ajili ya dhambi hizo. Ni dhambi ya Akani inaitesa Israeli. Ni dhambi ya Akani inaangamiza familia nzima. Mama alijua, hakumsaidia baba. Watoto walijua, wakabaki kimya. Hukumu ya Mungu ilipita kwa taifa mpaka Akani alipotafutwa. Hukumu ya Mungu ilipita juu ya familia nzima ya Akani, maana hata toba ya Akani alitubu akiwa amechelewa. Kuna nyakati unapoisikia sauti ya Mungu ikikuita kufanya matengenezo, kuachana na dhambi, ni wakati mwafaka. Ni dhambi inayofukuza uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Ni dhambi inayoweza kuleta hasira ya Mungu na hukumu ya Mungu. Mchana wa leo tukiwa ndani ya maombi, nyakati fulani tumekosa ujasiri kwa sababu iko dhambi iliyolelewa, iliyokumbatiwa. Wana wa Israeli wametenda dhambi, ndiposa hawawezi kusimama mbele ya adui zao wakawapa kisogo. Kushindwa katikati ya nchi ya ushindi. Baada ya Akani kuwa ameondolewa, Israeli walienda kupigana, ushindi ukapatikana. Haleluya! Ushindi ukapatikana. Kwenye maiti ya Akani na familia yake wakarundika rundo la mawe, chungu kubwa la mawe. Katika utamaduni wa Waebrania walikuwa na kawaida ya kuweka mawe Kwa ajili ya kukumbuka matukio muhimu ambayo Mungu alikuwa amewatendea. Yakobo alipokuwa anaenda Padani Aramu, akiwa pale Betheli baada ya ile ndoto yake, Biblia inasema akasimamisha jiwe. Utaona wana wa Israeli wakati wanavuka mto wa Yordani walisimamisha marundo mawili ya mawe. Rundo moja waliliweka Gilgali, ng'ambo ya mto Yordani upande wa magharibi, na rundo lingine waliliweka katikati ya mto Yordani, mahali ambapo makuhani walisimama na sanduku, Israeli wakavuka. Hili la katikati ya mto liliwakumbusha wana wa Israeli ya kwamba mlipopita katikati ya huu mto mulitengwa kama ishara ya kubatizwa, ya kuacha utu wenu wa kale, tamaa mlizokuwa nazo za kulilia na kutamani mambo ya Misri sasa yamezikwa katika mto huu. Mnapoivukia nchi ya Kanaani hampaswi kukumbuka tena ya Misri. Wakaweka rundo pale katikati ya mto waliposimama makuhani, kwamba hii ni ishara ya kuzika, ya kuacha utu wetu wa kale. Sasa sisi ni wapya ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Alafu lile la Gilgali lilikuwa ni ukumbusho wa kuwakumbusha Waisraeli ya kwamba Mungu ni mwaminifu kutunza neno lake, akiwaongoza watiifu katika eneo la baraka. Haleluya! Mungu ni mwaminifu kutimiza neno lake, akiwaongoza wale waaminifu katika eneo la baraka. Hilo ni rundo la Gilgali. Rundo hili sasa linalosimamishwa katika kaburi la Akani na familia yake kama njia ya kuondoa udhaifu, njia ya kuondoa dhambi katikati ya watu wa Mungu. Hilo rundo lililosimama kama kaburi la Akani lilikuwa ni ukumbusho wa kuwakumbusha Israeli ya kwamba Mungu anatarajia watu wake wawe waaminifu na watiifu kwa neno lake, na ikiwa watashindwa kufanya hivyo lazima watahukumiwa. Narudia, lundo la kwenye bonde la Akori, kwenye kaburi la Akani linabaki kama ukumbusho kwa Waisraeli kuambia Mungu ni mwaminifu kwa maagizo yake na anatarajia watu wake kutii na kuyashika maagizo yake, na ikiwa hawatafanya hivyo lazima watahukumiwa. Akani anahukumiwa. Rafiki yangu, yako mambo mawili, iko baraka, iko laana. Tii ubarikiwe, kaidi ulaaniwe. Tii uishi, kaidi uangamie. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu wakaliita lile bonde mahali ambapo Akani alifia likaitwa bonde la Akori, maana yake bonde la taabu. Lakini Mungu alivyo mwaminifu na mwenye rehema, bonde la Akori linatajwa katika kitabu cha Isaya Si kama tena bonde la taabu. Hosea naye anakuja analitaja si kama tena bonde la taabu. Ukisoma Isaya 65 na fungu la 10 na Hosea 2 fungu la 15 zinataja bonde la Akori ambalo nyakati za Yoshua kwa tukio la Akani linasimama kama bonde la taabu, lakini Isaya na Hosea wanapolitaja wanalitaja kama eneo ambalo Wayahudi siku moja watakuwa na mwanzo mpya na kuishwa tena, na halitahusishwa na aibu wala kushindwa. Badala yake litakuwa ni mlango wa tumaini. Haleluya! Mahali ambapo Israeli walifadhaika, mahali ambapo Akani alileta taabu, anasema wakati wana wa Israeli watakapokuwa wamemrudia Bwana, maneno ya Isaya yanasema wakiwa Babeli, na walienda Babeli kama matokeo ya dhambi, walienda Babeli kama matokeo ya uasi wao kwa Mungu. Anasema watakapokuwa wamerudi wakimrudia Bwana, jangwa na bonde la Akori halitaitwa tena bonde la taabu, badala yake litaitwa ni mlango wa tumaini. Bwana asifiwe. Ni Mungu anayeweza kugeuza kushindwa kuwa ushindi. Ni Mungu anayeweza kugeuza mahali pasipo na matumaini pakawa na matumaini, lakini tu ikiwa watu wake watamgeukia wakaacha njia zao mbaya. Mchana wa leo unapojisalimisha kwa Bwana, tambua jambo hili, hakika hakuna kushindwa ambako ni kwa kudumu, na hakuna kosa, hakuna dhambi inayopita rehema za Mungu. Bonde la taabu linaweza kuwa mlango wa tumaini. Bwana asifiwe. Hakuna kushindwa kusikoweza kugeuzwa. Hakuna dhambi kubwa inayoweza kupita mipaka ya neema ya Mungu. Mkinirudia nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Mchana wa leo tumaini la Mungu bado lingalipo. Kuna mtu anasema, kabla sijaingia katika uzoefu wa maisha kama ya Akani, kwa kutubu nikiwa nimechelewa, ninaomba leo Mungu nisaidie, nipe nguvu niishinde dhambi. Nimeona matokeo ya dhambi. Dhambi inaangamiza, dhambi inataabisha, dhambi inazalilisha, dhambi inakosesha amani. Ninajisalimisha kwa mapenzi yako wakati muda wa rehema ungalipo katika maisha yangu. Mungu, hii sauti niliyoisikia leo ni kwa ajili yangu. Ikiwa bado iko nafasi ya kupokelewa, mimi leo ninafanya maamuzi ya kugeuza maisha yangu, ili kama ambavyo Isaya na Hosea wanavyokuja kuliandika bonde la Akori, badala ya kuendelea kwa La taabu linakuwa ni mlango wa matumaini, lango la ushindi, lango lisilohusishwa na kushindwa na aibu. Ninaomba leo, Mungu, geuza maisha yangu yawe ni maisha yasiyo na kuaibisha, yasiyo na kushindwa. Ninasimama kwa miguu yangu miwili, ninaomba Yesu nishike mkono. Simama.